Katika kijiji cha Ijia kilichopo kata ya Mchombe, halmashauri ya Mlimba huko mkoani Morogoro, na pori la akiba la bonde la Kilombero umechukua sura mpya baada ya wananchi kulalamika kuchukuliwa maeneo yao bila kushirikishwa na kuiomba serikali iwarudishie kwa maana hawana eneo mbadala, hali ambayo imemlazimu mkuu wa wilaya ya Kilombero Wakili Dastan Kyobya kutoa siku 7 kwa mamlaka husika kupitia upya tathmini ya mipaka hiyo. Tupate taarifa zaidi kutoka Morogoro kwa Edna.
Katika mkutano huo wa hadhara uliofanyika katika kijiji hicho na kuwashirikisha wananchi, watendaji wa serikali pamoja na wawakilishi wa mamlaka wa wanyamapori Tanzania TAWA, waathirika wa tukio hilo wakafikisha kilio chao kwa serikali.
Kwa hiyo mimi nimekuja shamba la saba kama mzawa nilotoka Ijia tangu 2003, nina stakabadhi ya serikali ya kijiji niliyopewa halali kama mkulima wa kawaida.
Wananchi wa kijiji cha Ijia, kitongoji cha Shamba la Saba, wanaomba kurudishiwa maeneo yao ambayo yamechukuliwa na TAWA, kwani kumekuwa na sitofahamu kubwa juu ya maeneo hayo ambayo awali yalikuwa yakitumika na wananchi hao. Sitofahamu kubwa kwa wananchi hao ni pale beacon, baada ya kuona beacon zinawekwa katika maeneo ambayo wao walikuwa wakiyatumia kwa kilimo, na kubwa zaidi ni baada ya kuona nyumba zao zinabomolewa. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, wananchi wa kitongoji cha Shamba la Saba wapo tayari kusikiliza maelekezo yako, lakini kubwa wanaomba huruma yako ya kurudishiwa maeneo yao.
Na hapa mkuu wa wilaya ya Kilombero Wakili Msomi Dastan Kyobya anawataka wawakilishi wa TAWA kueleza namna walivyoshirikisha wananchi katika mchakato wa uwekaji alama za mipaka.
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ameshaelekeza kwamba tutapita, na kwa sasa tuheshimu mazingira hayo. Kuanzia kesho wamesema tutakaa mpaka tutakapofika wakati tutaendelea na utaratibu, lakini nawaelezeni miiko ya pori la akiba Kilombero. Kwa atakayesikia asikie, na kwa ambaye hasikii tutamsaidia kusikia. Hairuhusiwi kuingia ndani ya hifadhi pasi kuwa na kibali kutoka kwa Kamishna wa Hifadhi wa Wanyamapori Tanzania TAWA. Hairuhusiwi kuingia ndani ya hifadhi na kufanya shughuli zozote za kibinadamu.
Baada ya kusikiliza malalamiko toka pande zote mbili, mkuu wa wilaya anatoa maelekezo ya serikali itakayosaidia kumaliza mgogoro huo.
Ya kijiji cha Ijia na kitongoji, mkurugenzi wa halmashauri na wawakilishi wa wananchi hawa, mtachagua watu 10. Kuanzia kesho tunataka tupitie upya mipaka ya kijiji, kitongoji na GN ilivyokaa. Baada ya kupitia, uitishwe mkutano mkuu wa kijiji na kupata mrejesho siku 7.
Ripoti kutoka wilayani Kilombero mkoani Morogoro, Edna Fidelis, EATV.
Miongoni mwa habari tutakazoziangazia hii leo kwa kina ni maadhimisho ya siku ya mashujaa. Na ukipita katika mitandao yetu ya kijamii tumekuuliza swali, shujaa wako ni nani? Mpaka hivi sasa shujaa wako ni nani? Nitasoma maoni hayo baadaye. Tukiendelea na EATV saa moja, moto ambao chanzo chake hakijajulikana mpaka hivi sasa umeteketeza karakana moja ya useremala katika mtaa wa Nyerere Road, manispaa ya Geita huko mkoani Geita, na kusababisha hasara inayokadiriwa kuwa zaidi ya shilingi milioni 9. Tupate taarifa zaidi.
Kwa mujibu wa mmiliki wa karakana hiyo Adam Seleman, amesema tukio hilo limetokea alfajiri ya Julai 24, 2025 baada ya kupata taarifa kutoka kwa majirani kuwa eneo lake la kazi linateketea kwa moto.
Basi tumekimbia, tumefika eneo la tukio, kawakuta zimamoto wapo wanaendelea na shughuli zao za kuzima, kuokoa kitakachowezekana kuokoa, lakini vitu vyote vimeteketea. Makadirio ya chini, vitu vilivyo, thamani ya vitu ambavyo vimeungua ni kwenye, nimepiga hesabu tu za haraka, ni milioni 9,600,000.
Mafundi wanaofanya kazi kwenye karakana hiyo wamesema kati ya mali zilizoteketea kwa moto ni pamoja na vitanda vya mbao, meza, milango pamoja na vifaa vyao vya kazi.
Hasara tuliyoipata ni kubwa kwa kweli, kwa sababu ukiangalia banda lilivyoungua na mali zilizokuwemo, kwa kuna vitanda, Vya mteja, vya gesti, meza za gesti, makabati ya watu, yani kwa upande wetu yani tumepoteza vitu vingi sana. Kulingana na sisi oda tunapokea, sio kwamba tunatengeneza vitu vya kuuza, ni oda za watu.
Kwa kifupi, kulikuwa na mteja na alileta kazi yake humu, ilikuwa humu ndani na yenyewe imeungua. Umeona, sina usemi kwamba huyo aliyeleta kazi nitamlipaje.
Baadhi ya mashuhuda wa tukio hilo nao wanaeleza hali ilivyokuwa.
Basi tukaambatana naye kuja mpaka sehemu ya tukio. Tulipofika tukakuta kweli moto unawaka, tukafika na zima moto wameshafika, wanaendelea kuzima moto. Kwa tukakaa pembeni kwa kuangalia sasa taratibu za zima moto zinaendelea.
Baada ya kuniamsha nikawa nimekuja kuona, nikakuta mwanga mkali, nikagundua huu ni moto. Baada ya yeye kuwa anapiga kelele moto moto moto, na mimi nilivyokuja nikaona kweli ni moto, ulikuwa moto mkubwa sana.
Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mkoa wa Geita limefika kwa wakati katika eneo la tukio na kufanikiwa kuuzima moto huo kabla haujasambaa kwenye maeneo jirani. Hata hivyo, hakuna kitu chochote kilichookolewa katika tukio hilo.
Lakini tukahakikisha tuna udhibiti ule moto kwa sababu ulikuwa unataka kwenda kwenye eneo jingine ambalo ni eneo la kaoshi. Kwa hiyo tuliudhibiti moto kwa haraka kwa kutumia magari yetu, mitambo yetu ya kuzima moto, na baada ya hapo tukaendelea kufanya uchunguzi wa tukio, na mpaka sasa tunaendelea na kufanya uchunguzi wa tukio na tutatoa majibu baadaye chanzo cha moto kilikuwa ni nini.
Kutoka hapa mkoani Geita, mimi ni Edgar Nduru wa EATV.
Naam, tuendelee na EATV saa moja. Changamoto ya upungufu wa ikama ya watumishi wa sekta ya afya ni moja ya sababu inayochangia baadhi ya vituo kushindwa kutoa huduma bora kwa wagonjwa katika mkoa wa Rukwa. Hii ni ripoti ya Amos Wilson kutoka Rukwa ikiarifu zaidi.
Wakizungumza na EATV, baadhi ya wananchi pamoja na watumishi wa afya katika mahafali ya 9 yaliyofanyika katika chuo cha St. Bakhita kilichopo wilaya ya Nkasi mkoani Rukwa wamesema.
Uwepo wa uhaba wa watumishi katika mikoa hii ya pembezoni kama unaona Rukwa, Katavi ni shida hasa hasa kutokana na watu wengi kwa kweli wanapata madhara makubwa. Mtu ambaye alikuwa angepona anakufa, au mtu ambaye alikuwa asingekuwa critical angepata nafuu mapema anatumia muda mrefu kujitibia kutokana na uhaba kwa watumishi.
Wagonjwa saizi ni wengi sana, lakini huduma tunazowapa zinakuwa ni huduma ambazo zinakuwa ni hafifu, na hivyo zinasababishwa na upungufu wa wauguzi, kwa sababu sisi ni binadamu na tunahitaji kupumzika. Kuna wakati tunahitaji kabisa kupumzika.
Yani tunafanya kazi nyingi kutokana na uchache ule wa watu, kiasi kwamba kinatupelekea kwamba yani mnakuwa na overtime, kiasi kwamba yani mnakuta mnafanya kazi mkiwa mmechoka, mnakuwa overloaded. Kwa hiyo ni kitu ambacho hakitufurahishi. Tunatamani kuongezea watumishi ili kila mtu aingie kwenye zamu yake akiwa na utulivu na kwa wakati ambao unatakiwa.
Akithibitisha uwepo wa changamoto hiyo, mganga mkuu wa mkoa wa Rukwa Dr. Ibrahim Isaac amesema changamoto hiyo ipo kuanzia zahanati, vituo vya afya hadi hospitali mkoani humo.
Kama unavyojua, katika sekta ya afya tuna kutokana na miundombinu mikubwa ambayo imewekeza katika mkoa wetu. Kwa mfano, tuna hospitali 4 mpya zimejengwa, hivyo vimesababisha kuwa na upungufu mkubwa wa watumishi ambao unakaribia 57% ya upungufu, ambao sehemu kubwa ambayo imeathirika zaidi ni wauguzi na kada ya wataalamu wa mionzi, ndio sehemu kubwa ambayo tumeathirika sana.
Na sisi kama taasisi, cha kwanza tunahakikisha kwamba tunatoa wataalamu ambao wakitoka hapa wako tayari kwa ajili ya kwenda kufanya kazi. Kwa mwaka huu tumezalisha wataalamu 92, mwaka jana tulizalisha wataalamu 97. Hawa ni kwa wale ngazi ya stashahada, lakini katikati hapa tuna wanafunzi ambao wanaishia ngazi ya astashahada ambao kwa mwaka huu tu tunao wanafunzi wasiopungua 30 ambao wameishia kwenye ngazi ya astashahada.
Amos Wilson, EATV, Rukwa.
Naam, asante sana Amos Wilson kwa taarifa hiyo. Tutazame taarifa hii. Hatimaye Chama cha Mapinduzi CCM kimetangaza kwa mara ya kwanza kesho Julai 25, 2025 kufanya mkutano wake maalum kwa njia ya mtandao tofauti na ilivyozoeleka kukutanishwa wajumbe wote jijini Dodoma. Hii ni ripoti Daniel Mkate kutoka makao makuu ya Tanzania.
Wa NEC, Itikadi, Siasa na Uenezi, CPA Amos Makalla akizungumza na waandishi wa habari makao makuu ya chama hicho amesema lengo kuu la mkutano huo wa dharura ni kufanyia marekebisho madogo katiba ya chama.
Julisha rasmi kwamba kesho majira ya asubuhi tutakuwa na mkutano mkuu wa CCM Taifa, mkutano mkuu maalum wa CCM Taifa kesho. Na mkutano mkuu huu maalum utatanguliwa na vikao ambavyo nishavisema awali. Kwa hiyo tutakuwa na kamati kuu, baadaye halmashauri kuu ya taifa, na baada ya hapo mkutano mkuu maalum wa Chama cha Mapinduzi utakaoendeshwa kwa njia ya mtandao.
Aidha, Makalla ametolea ufafanuzi kufanyika kwa mkutano mkuu wa dharura kwa njia ya mtandao, kwani swala hilo lipo katika katiba ya CCM toleo la Mei 2025 ibara ya 99.
Vikao vilivyoainishwa chini ya ibara ya 99(1) A hadi F ya katiba hii vinaweza kuendeshwa kwa njia ya mtandao endapo kuna ulazima wa kufanya hivyo. Hebu bold hapo. Endapo kuna ulazima wa kufanya hivyo. Kwa hiyo tumeona kuna ulazima kwa sababu katiba yetu hii, katiba wenye mamlaka ya kufanya marekebisho ya katiba kwa mujibu wa vikao vyetu ni mkutano mkuu maalum. Kwa hiyo hayo marekebisho madogo ya katiba hayawezi kubadilishwa na NEC, hayawezi kubadilishwa na kamati kuu, haiwezi kubadilishwa na sekretarieti. Yanahitaji mkutano mkuu. Kwa hiyo endapo kuna ulazima wa kufanya, sisi sasa tunaona hao wenye katiba yao ni mkutano mkuu.
Kutoka makao makuu ya chama jijini Dodoma, Daniel Mkate, EATV.
Naam, asante sana Daniel Mkate kwa taarifa hiyo. Jeshi la polisi mkoa wa Ruvuma limetoa ufafanuzi kuhusu tukio la kusikitisha la watoto watatu kuuawa na mama wa kambo, tukio ambalo limetokea tarehe 12 ya mwezi wa 7 mwaka huu majira ya saa 8 mchana katika kijiji cha Milonji, kata ya Lusewa, wilaya Namtumbo huko mkoani Ruvuma. Kisa hiki kinaarifiwa zaidi na Newton Yendaenda.
Akielezea tukio hilo, kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Ruvuma SACP Marco Chilya amesema chanzo cha tukio hilo ni wivu wa mapenzi, ambapo mwanamke mmoja anayefahamika kwa majina ya Wende Luchangula mwenye umri wa miaka 30 amefanya tukio la mauaji kwa kuwaua watoto watatu wa mke mwenzake ambaye ni mke mdogo, ambapo inaelezwa kuwa mume wa mtuhumiwa huyu anaishi na wake watatu, lakini alikuwa anampenda zaidi mke wake mdogo na watoto wake, kitendo ambacho mtuhumiwa huyo hakukipenda.
Mnamo tarehe 12 mwezi wa 7 2025 majira ya saa 8 mchana huko katika kijiji cha Milonji, kata ya Lusewa, wilaya ya Namtumbo, watoto watatu wanaojulikana kwa majina Lugola Mtemela Samuel, huyu ana miaka 6, hasomi shule, kabila ni Msukuma. Wa pili ni Kurwa Lutelemula Samuel, umri miezi 8, kabila Msukuma. Na watatu Doto Lutelemula Samuel, umri miezi 8, kabila Msukuma. Wote wakazi wa kijiji cha Milonji waliuawa kwa kuchinjwa shingo na kitu chenye makali na mama yao wa kambo aitwaye Wende Luchagula, huyu ana miaka 30, kabila ni Msukuma, mkazi wa kijiji cha Milonji.
Kwa upande wake Lutelemula Samuel, baba watoto watatu waliouawa na mama wa kambo, amesema yeye anaishi na wake watatu, na siku ya tukio hilo yeye na mke mdogo ambaye ni mama watoto waliouawa walienda mnadani katika kijiji cha Milonji kilichopo wilaya ya Namtumbo mkoani Ruvuma, na aliporudi nyumbani akakuta watu wako nyumbani kwake, huku mke wake mkubwa akiwa analia. Ndipo alipopata taarifa ya kuwa watoto wake watatu wameuawa na mke wake mwingine.
Nilipofika hapa ndo kukuta watu wanalia tu, kukuta tukio. Sasa wanalia nini? Mimi nikafika nikasimamisha pikipiki kuwafuata pale, bi mkubwa analia huku, yani watu wamemshikilia na mwingine analia kule barazani kule kwenye luganga tunaitaka. Ni nini? Ndo mke wangu bi mkubwa akanambia kwamba hapa uoni kwamba kuna mtoto amekufa, amefanyaje? Ameuliwa na bimkati. Sasa yeye yuko wapi?
Hatujamkuta amekimbia. Maana mimi wakati naondoka niliacha agizo la kwenda kupepeta mpunga madimbeni. Kumbe kweli walienda. Sasa yule mama walimwacha kama msimamizi wa watoto, na sio siku ya kwanza. Mara nyingi huwa wanashikizana na mkubwa mwenzao, mkubwa mwenzake. Kama sio yeye anabaki huyu mkubwa.
Kutoka Namtumbo mkoani Ruvuma, Newton Ndenda, EATV.
Haya ndiyo matukio na changamoto ndio ziko namna.